Shule ambazo zimeanza kwenye hustling, yani shule mwaka huo 98 inaanza, ni shule ilianza kwa shilingi 5,000.
Kwenye kutoa huduma kwanza.
Sijui kama itaweza kufutika hapa nchini, ni shule kuzichukulia kama ni biashara, na wanaoanzisha shule wanajua ni biashara, zitawapa shida. Sisi tunafanya shule kama hobby, yaani tunafanya shule kwa kupenda kulea watoto, yaani si marafiki zetu wa kwanza ni hata mtaani ni mtoto.
Naam, uhali gani mtazamaji wa Moffat TV, karibu sana. Niko na mkurugenzi wa shule ya Atlas Schools iliyopo Madale, ipo Madale. Na tumekuja hapa kufanya mahojiano maalum kuelekea semina ambayo imeandaliwa na taasisi ya Moffat, na vile vile wao kama shule tumekuja kujua mawili matatu juu yapi ambao wanayafanya na kipi zaidi kinawafanya kuwa tofauti na shule zingine. Mkuu, heshima yako.
Salama kabisa.
Habari za majukumu?
Nzuri.
Tumefika hapa kidogo, hali ya hewa ya hapa, mimi binafsi yangu napenda hali ya hewa ya namna hii, inanikumbusha sana nyumbani kwetu kule.
Ndio.
Vipi lakini mkuu, tunaweza tukakufahamu kwa majina yako na cheo chako, watazamaji waweze kukufahamu vizuri.
Okay, asante ndugu mtangazaji kutoka Moffat. Mimi kwa majina naitwa Silvanus Rugambwa. Ni mwanzilishi wa shule za Atlas. Asante.
Okay, shule yetu ya Atlas inajihusisha na elimu ya ngazi gani?
Asante, labda nianze tu kwa historia ya hizi shule. Shule za Atlas zimeanza zimetokea katika chimbuko la tuition center.
Okay.
Ilikuwa mwaka 98 na mwaka 99, yani 1998 99. Mwaka 2000 zikaanzisha nursery ya kwanza Ubungo Kisiwani. Mwaka 2001 kaanza nursery ya pili Tabata Kisiwani. Kuja kufika 2004 tukaziunganisha kwa pamoja na kuanza Atlas Primary mwaka 2005. Kwa hiyo 2005 hizi daycare huko nyuma zilikuwa zinaitwa Tumaini Daycare and Tuition Services.
Tumaini.
Kwa hiyo lakini cha kwanza kabisa tuition zimeanza mwaka 98 Sinza A.
Sinzai. Kwa nini Atlas?
Ndio.
Kutoka kwenye Tumaini mpaka kuja kwenye Atlas?
Okay, kwa hii ilitokana na tuliwapa watu wengi kazi ya kutafuta kile tunachokifanya. Yaani ile falsafa zetu za shule ya Atlas, maono yetu tuliyokuwa nayo, aliyeweza kupata hilo jina lilikuwa linafiti maana yetu. Kwa sababu ni shule ambazo zimeanza kwa kustruggle. Kwa hiyo na maana ya Atlas, literally Wagiriki waliamini ni jitu likubwa lililobeba hii dunia, waliamini dunia yote imebebwa na jitu moja kubwa.
Okay. Okay. Kubwa, okay.
Kwa hiyo na sisi struggle yetu ya kuanza shule ilikuwa ni ya hustling. Basi moja yapo ya jina ambalo tuliona linatufaa kutubeba kuonyesha maana halisi ya maisha tuliyopitia ni Atlas.
Na nimeona kwenye nembo yenu pale kuna mtu kabeba dunia, yani ninyi ndo sisi Atlas tumeibeba dunia.
Ndio. Ndio, lakini baadaye tumeleta tafsiri yake kwamba sasa watoto au vijana wa taifa la kesho ndo waibebe dunia kwa kushirikiana.
Okay.
Kwa hiyo tukaita kwenye moto yetu kwamba responsible freedom, yani mnapowajibika kwa pamoja mnakuwa free. Mkibeba kitu kwa kutegeana, kikadondoka hamtafikia lengo.
Na ili watoto ili na watoto wanaozalishwa kwa ajili ya kuibeba dunia wanazalishwa hapa Atlas.
Ndio.
Okay,
Kwa jinsi wanavyolelewa, sera zetu, moto yetu, pillars zetu zinampeleka mtoto awe na wa kujitegemea, kwa sababu tuna self reliance, solidarity, hospitality na integrity. Hizo ni pillars zetu ambazo tunataka mtoto anapoishi huku aziishi.
Okay, tunahudumia watoto wa aina gani?
Sisi tunaanzia nursery mpaka kidato cha 4. Kwa hiyo tunazo shule tatu.
Okay.
Ipo Atlas Ubungo ambayo ndo shule mama ambayo ina nursery na primary ambayo imeanza mwaka 2000, primary imeanza mwaka 2005. Alafu tunayo Atlas Madale hapa tulipo. Mbona umesema mandhari, umependa mandhari, nafikiri bado utatembea zaidi. Sisi tunapenda tukae na uoto wa asili.
Kabisa.
Ehe, tunatunza uoto wa asili na tunaendelea kupanda miti na tunaendelea kuongeza maeneo kuyapanda miti. Basi tunaamini hata watoto wanapokaa katika maeneo wanakaa vizuri. Kwa hiyo shule ya hii hapa Madare imeanza mwaka 2011.
Okay.
Mwaka 2011, then mwaka 2015 tukaanzisha shule ya Atlas Sekondari ambayo iko upande wa pili.
Okay, tunajitofautisha vipi sisi Atlas na shule zingine kwa kiumri? Ni watu wazima, umri kuanzia 99, 98, 27 sasa hivi 26.
Of course sasa kuna watu wengi hizi shule wanafikiri ni mpya. Ni mpya kwa sababu asili yake haikuwa asili ya fedha, yaani haikuanza katika asili ya kwamba nina fedha najenga shule inakuwepo then na hapa ni shule ambazo zimeanza kwenye hustling, yani shule mwaka huo 98 inaanza, shule ilianza kwa shilingi 5,000.
Misingi. Kwenye kutoa huduma kwanza.
Lakini kuna wakati imefikia ikiwa na kipato cha bilioni 13 kwa mwaka, kutoka shilingi 5,000.
5,000.
Umeona?
Yeah.
Kwa miaka ambayo ilifikia kuwa na kipato cha bilioni 13 kwa mwaka, lakini umeanza na shilingi 5,000.
I see.
Kwa hiyo kuna makubwa sana hapo ya kufundisha.
5,000.
Kuna makubwa mengi ya kufundisha. Kwa hiyo ni shule zimekuwepo muda kiaina yake. Sasa watu wengine wanapenda shule aione inajengwa pale, tangaze fee kubwa, watu waende kusoma.
Yeah.
Siko tunaenda kwamba unaweza kufanya nini, then utachaji nini kidogo ambacho kila mtu anaweza. Umeona? Ukifikia hatua fulani, then unaboresha tena hatua ya fulani, unaweka tena, una set fee nyingine, wanaingia watu hivyo hivyo. Kwa hiyo ni shule ambayo imeweza kuaccommodate watu wa aina zote tangu inaanza.
Sasa tunaona ipo katikati ya jamii. Shule ya Atlas inajihusisha vipi na wananchi wa hapa Madale?
Sisi nikianzia kule Atlas Ubungo iko kwenye jamii sana. Yaani iko kwenye jamii tena kuliko hapa tulipo. Kwa hiyo sisi katika jamii, kwa mfano kule Ubungo miaka hiyo mpaka sasa, tuhakikisha kwamba jamii ya pale around, kwa sababu ilikuwa hazina shule, kwa sababu zilikuwa hazina maeneo yale zilipo shule, watu hawakuwa na maeneo ya wazi. Kwa hiyo shule yetu imehakikisha kwamba eneo lake linatumika katika vikao vya maendeleo ya serikali za mitaa husika. Yaani pale shule ilipo, labda wanataka kujadili swala la maji, swala la kupima maeneo yale ili kutoka kwenye squatters kwa maeneo ya kumiliki viwanja, zimekuwa zinatokana na sisi tumekuwepo tukizisaidia hizo jamii around katika kutoa maeneo yetu kufanyia vikao. Kwa hiyo kwa mfano tumechimba visima vya maji kule Ubungo, tunawapa na majirani.
Vizuri.
Kwa hapa tuna mashine ya kupurify maji, yani kutoa chumvi na kuyafanya maji ya kutumia.
Yawe, yeah.
Kwa hiyo tunawapa hata watu around, wakazi around. Kuna kanisa moja hapa jirani, kuna watu jirani. Basi kwa hiyo shule, lakini pia sisi tunafanya marathon kila mwaka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawaunganisha watu wengi.
Kabisa.
Lakini sio kufanya vile, tunakuwa hiyo siku ya kilele cha shule. Kila mwaka Nyerere Day, siku ya Nyerere tarehe 14 Oktoba, huwa ndio siku ya Atlas Day.
Okay.
Kwa hiyo siku ya Atlas Day ni siku ambayo inakusanya maelfu ya watu, karibu watu 10,000 humu jijini Dar es Salaam wanakutanika hapa. Kwa hiyo watu wanaweza kufanya shughuli zao za biashara through kufanya kazi na sisi.
Tunajivunia nini sasa kama Atlas kuwepo?
Naam.
Tunajivunia nini kama Atlas kuendelea kuwepo katika tuseme Tanzania na maybe Afrika, kwa sababu kuanzia mwaka 98 nadhani tushazalisha watu ambao sasa hivi wako katika system za maybe za serikali au katika ngazi yote ya kijamii.
Ndio.
Tunajivunia nini sasa sisi kama Atlas?
Sisi wakati tunaanza shule hiyo miaka, English medium zilikuwa shule chache, na watu waliamini wanaosoma katika hizo shule ni watu wenye uwezo au maofisa wakubwa.
Mm.
Lakini sisi wakati tunazianzisha, kwa mfano pale mitaa ya Riverside hadi mama ntilie mitaa ya Riverside alisomesha pale mtoto.
Mm. Mtoto.
Kwa sasa sisi tulijitabanisha, tuliingia kwenye sekta hii kwa kama tunasema zile shule za watoto wachanga daycare.
Mm. Mm. Mm.
Sisi tuliita shule yetu yote nzima primary ni daycare. Yaani umlete mtoto asubuhi ashinde hadi jioni, ili mzazi akienda kazini akirudi aje amchukue yeye mwenyewe.
Wote. Jioni. Aje amchukue. Mm.
Lakini sasa siku hizi shule mapema watoto toke saa 8, sasa wanaenda kufanya nini? Saa 9 naenda kufanya. Basi na sisi tunaenda tuna copy watu wanachopenda, lakini asili yetu sisi ilikuwa ni daycare ya shule nzima kuanzia nursery mpaka darasa la 7.
Mm.
Mtoto ashinde pale, mzazi akiwa ametoka kazini hata afike nyumbani ajiandae amchukue.
Mm.
Kwa sababu watoto wengi wakitoka wakienda mtaani wanaenda kucheza.
Mm.
Watoto yani akipata muda mwingi wa kucheza kuliko masomo aliyosoma shule, basi hata kile alichosoma shuleni kinaharibika, kinayeyuka.
Sahihi. Mm. Kinayayuka.
Kwa hiyo sisi lengo letu ilikuwa ni kushindisha watoto mashuleni, kwa sababu mitaani kwetu hakuko sawa.
Mm.
Wengine familia zetu sisi wao wanachukua familia za kawaida wanakoswa malezi wakiwa watoto hawana mwangalizi.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri akashinde shule.
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo tunajivunia kwamba watoto wetu tulioandaa kwa ile ambacho nishaelezea kwa sera yetu ya shule, kwa maono yetu ya shule, kwa moto yetu ya shule, kwa zile pillars za self reliance, solidarity, hospitality, integrity zimewajenga hata pale walipo.
Mm. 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 Mm.
Kama ni watu wameingia maofisini sasa ni watu waadilifu.
Mm. Na watu imara.
Ndio.
Na wakati tunaanza kuongea nilizungumzia kuhusiana na mazingira.
Ndio.
Mimi mazingira niliyapenda. Mimi binafsi nimeyapenda. Sasa haya mazingira yanasaidia vipi sasa ukuaji wa kielimu wa wanafunzi wa Atlas? Sasa hapa Madale ambapo tupo.
Mazingira tu, ukiwa kwenye mazingira mazuri, hata ukikua na utatamani ufanye hicho kitu kizuri. Kwa hiyo hata tu mazingira tu yanamfanya.
Mm.
Yaani wewe kumbuka kitu unacho kwa mfano sisi wakati nasoma huko nyuma seminarini, shule moja jirani yetu ilikuwa watoto wanapita hadi kwenye madirisha.
Mm. Mm. Mm.
Unaona saizi hata kuna klipu zinaonyesha vijana watu wazima wanakula kwa kuscramble chakula.
Kabisa. Mm.
Sasa hayo ni kukosa maadili huko nyuma.
Yeah, kabisa.
Lakini ukipita kwa hapo unaona kwamba hapo kuna mti, kuna ua, kuna majani vizuri, kuna njia za kutembelea.
Mm. Mpangilio wa mazingira.
Basi hata na wewe katika maisha yako unatamani uwe na hicho kitu. Kwa hiyo watu, na ndio maana mipango miji, sehemu yote ambapo mji umepangwa ni pazuri na ni very expensive.
Yeah.
Yaani sehemu ambayo imepangwa ni very expensive, si ndio?
Eh. Mm.
Kwa mfano Masaki kumepangiliwa ni very expensive.
Mm. Mm.
Lakini sehemu nyingi hazikupangiliwa, basi kila mtu anafanya anachoona.
Mm. Anacho
Mwisho inakuwa ni hasara kwa serikali. Kwa sababu serikali itatumia gharama nyingi kwa mambo ya matibabu, kwa mambo ya ipitishe njia vipi, ipitishe miundombinu vipi.
kabisa. Kabisa.
Yeah.
Hizi mara nyingi shule ambazo umezungumzia shule hizi za kulipia za Kiingereza, mara nyingi wazazi huwa wanakuwa busy.
Ndio.
Tumezungumza hapo mwanzoni kwamba zamani tulikuwa tuna utaratibu Atlas, mtoto anachukuliwa jioni, mzazi akitoka kazini ndo ampitie mtoto. Sasa inaonyesha kiasi gani wazazi wanakuwa wako busy busy. Sasa tunafanyaje wazazi kushiriki katika elimu za watoto wao? Tunawezaje kuwafanya wazazi wawe na muda kwa ajili ya elimu ya watoto wao?
Familia nyingi sasa mijini zinakuwa na ubinafsi.
Mm.
Shule ni sehemu ni sehemu kama jeshini.
Mm.
Ni sehemu ya kwenda kujifunza maisha ya umoja.
Yeah, kabisa.
Maisha ya kupendana, maisha ya kujaliana, maisha ya kumjua mwenzako.
Mm.
Ndio maana tunakuja shule. Sasa kila mtu angefundishwa nyumbani pale.
Nyumbani.
Tunakuja na ni kwa tulivyo sasa. Kwa hiyo nchi isikae na watu.
Mm.
Kwa hiyo sasa itakuwa na watu, lazima tujifunze kuishi kwa pamoja. Sehemu ya shule ni sehemu ya kujenga familia zile.
Mm. Mm.
Sasa watu familia mbalimbali zinajijali. Na sisi katika shule hatutakiwi kuanza kujijali sisi.
Mm.
Inabidi tujali watu. Na watu katika kuwajali ni kuambia hao watoto ngoja tukae nao muda wa kutosha.
Mm.
Then wakirudi majumbani na nyinyi muwe mmefanya kazi za kujenga taifa, mkirudi mtawapokea.
Mm.
Lakini watu siku hizi sijui ni ajira zipo na nini, au mtu anaona mimi mtoto wangu tu. Basi kuna mtu anamtaka hata saa 8. Sasa ukijiuliza saa 8 aje afike jioni, aje afike tena muda wa kulala, ni muda mwingi sana.
Mm. Mm. Muda mrefu.
Kwa hiyo ni vizuri watoto tusiwadekeze sana.
Mm.
Wakae na kwa pamoja, Then of course kingine kilichotusababisha tuanze kurudi chini ni miundombinu.
Mm.
Miundombinu kuwafikisha watoto majumbani ni shida. Kwa hiyo miundombinu itachagiza kuchelewa kwa watoto njiani. Matokeo yake mtoto mzazi anaanza kufikia mtoto.
Kabisa.
Of course sasa hapo ni swala la kila mtu, lazima ufikirie mtoto yuko wapi, yuko katika hali gani. Jioni sana foleni zinakuwa nyingi, kwa hiyo na watoto pa kupita panakosa.
Kabisa.
Kwa hiyo watu sana warudi sana mapema, lakini sasa wengine wanapitiliza. Kwa hiyo mpaka sisi afadhali mpaka sasa kama mtoto anachukuliwa na mzazi tunamruhusu aendelee kukaa mpaka atakapo mchukua. Kwa hiyo wale ambao hawatumii magari wako wana option za kwenda mapema au kuchelewa mpaka utakapo kuja kuchukuliwa.
Basi nataka tumalize hili swala kwa nahitaji unitajie sababu ambaye mzazi ambaye anatutazama sasa hivi au mlezi amlete mtoto Atlas. Tupe sababu kadhaa ambazo ukimwambia mtu atamleta mtoto Atlas.
Yote ambayo nimekuwa naongea ni sababu. Yote ambayo nilikuwa naongea na okay, naweza kusummarize chache.
Sasa ndo tuna summarize.
Yote lakini ambayo nimekuwa naongea ndio sababu ndio inatufanya sisi tuwe vile tulivyo. Huko nyuma tulijulikana sana kwa kuendesha shule kwa gharama nafuu sana. Sasa hivi bado ni nafuu, lakini at least tunaweka katika kuzilipa tunawaachia nafasi ya katika kuzilipa. Sisi nafikiri ndo waanzilishi wa kulipa ada kwa kota.
Yeah.
Yaani sisi hadi tunaenda zamani kukopa kwenye mabenki unarejesha kwa mwezi, unaambia hapana, mimi naweza utapokea fedha Januari na Aprili na Julai na Oktoba. Mtu alikuwa anatuangalia wanashangaa. Lakini leo hii ile ni system ambayo imechukuliwa hata taasisi za kifedha, taasisi za serikali katika kudai kodi.
Yeah.
Hadi TRA sasa hivi ina returns za quarterly. Lakini sisi ndo waanzilishi wa hicho kitu. Tulikuwa tunajali kwamba mzazi sio mpaka ada yote ilipe Januari Juni. Labda 1,500,000, milioni ilipe Januari Juni, then 500,000 ilipe wa saba. Kuna na mwezi wa 10, kuna na mwezi wa 4. Kwa hiyo tukaona tugawe mwaka wa masomo katika kota ambazo ni sawa. Kwa hiyo tuna Januari Machi, ukipandishiwa control number unaweza ukawa unalipa tu taratibu ndani ya ile Januari Machi ukamaliza. Japo tunahimiza angalau ndani ya wiki za mwanzo ili kuwabana wale ambao bado wanaendelea kutoona maana ya kupewa hata hiyo nafasi ya kulipa.
Kwa
Kwa hiyo ni swala moja, lakini swala lingine swala la malezi.
kabisa wapo.
Swala la moto yetu ya kumjenga mtoto katika maisha ya ushupavu, maisha ya kujitegemea ni mambo ya muhimu ambayo yanahitajika. Kwa hiyo katika sasa hivi ambapo sera ya sasa ya kuelekea kwenye mtaala mpya, sisi hivyo vitu tumeanza siku nyingi. Mtu unaenda kwenye mtaala mpya, unaona shule nyingine wanaenda kutafuta niwe wa kwanza. Lakini sisi tumekuwa tabia yetu tunachukua mtoto yeyote alivyo na tunamtengeneza. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kimetupa umaarufu Atlas. Sisi hatuchukii kwamba tunachukua cream alafu tunatoa cream. Tunachukua yeyote aliyekataliwa popote, then tunamtengeneza. Ndio hiyo sifa ambayo ndio mtaala mpya unachokitaka. Sisi tumekuwa tukifanya hivyo miaka nenda rudi.
Kabisa. Nadhani mtazamaji amekusikia vizuri kwamba hapa mazingira ni mazuri, tunachukua mwanafunzi yoyote lakini hatotoka kama ambavyo amekuja.
Ndio.
Huo ni uhakika kabisa. Na vile vile ada zinalipwa kidogo kidogo na kwa awamu nyingi. Turudi sasa kwenye jambo la msingi ambalo Moffett ameliandaa kuhusiana na semina elekezi juu ya usimamizi na mpango bora ya kuendelezesha taasisi.
Ndio.
Itafanyika tarehe 15. Labda kama mkurugenzi, hii semina ina maana gani? Semina za namna hii zina maana gani?
Okay, asante. Labda nirudi nyuma niseme hivi. Mkurugenzi wa Moffett Mr. Kyando, mimi binafsi nafahamiana naye muda. Ni mtu ambaye naye alishiriki katika kuichonga Atlas ilivyo. Yaani nimekutajia Atlas siku tatu, wakati tunaanzisha Atlas Madale ni mmoja wa wakuu walioingia kwenye miaka ya 2012, 13 na akakaa mpaka karibu 16. Na wakati anatoka hapa ndo ameenda kuanzisha hizo kazi zake.
Okay.
Kwa hiyo ni zao la Atlas, la uchapakazi wa Atlas.
Ni zao.
Kwa hiyo anajua kwamba mojawapo ya taasisi zetu ni kuchapa kazi, ndo sustainability ya taasisi zetu.
Kuchapa kazi.
Kwa hiyo yeye mwenyewe analijua. Kwa hiyo kwa sababu ni yeye amekuwa akituunganisha kwenye hizi semina za Moffett ambayo mimi wani anahudhuria karibu kila mwaka, na huwa akituita wamiliki, mimi siendi Kama mmiliki peke yangu, wana at least najitahidi tunapeleka viongozi wengi. Kwa sasa sisi tunavyofanya kazi hapa tunahakikisha kwamba kiongozi ni sio mimi, kiongozi ni yeyote kushuka hadi chini.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo yeyote anaweza kuwa kama mimi ni mkurugenzi, basi tunamchukulia mfanyakazi yeyote naye ni mkurugenzi wa shule.
Na hilo
Kwa hiyo anaenda kushiriki kwenye hizo semina. Kwa hiyo mimi nawa encourage sana kwamba tunayo mashule, tunazo forum mbalimbali, lakini forum ya Moffett imekuwa ikituunganisha vizuri na tumekuwa tukipata mada nyingi nzuri nzuri.
Na hilo nilikuwa umejibu swali langu la pili kwamba juhudi gani ambazo huwa unazifanya ili hata kama umepata dharura, lakini kuna watu ambao wataendelea, taasisi itaendelea hata kama hautokuwepo. Umelijibu hapo kwamba kwenye semina kama hizi tunaenda na watu 6 8 ambao nadhani
Okay, ni sawa. Ni sio tu dharura. Sio dharura. Lazima hizi taasisi zetu tuziache watu wengi wajue jinsi ya kuziendesha. Kwa hiyo unapopeleka watu wengi sio tu dharura, unataka na watu wengi waelewe kile tunachokipata tunapoenda Moffett. Kwa hiyo ni inatupunguzia kazi za usimamizi wa hizi taasisi. Wanapojua watu wengi, wanasema ukitaka kwenda haraka uende peke yako, ukitaka kufika mbali mwende kama timu.
Nenda wengi.
Ndio.
Labda ni changamoto zipi ambazo unaziona wanakumbana nazo sana wamiliki wa mashule? Changamoto gani kubwa?
Changamoto hizo ni nyingi sana. Changamoto ya kwanza ambayo sijui kama itaweza kufutika hapa nchini ni shule kuzichukulia kama ni biashara. Na wanaoanzisha shule wanajua ni biashara, zitawapa shida. Sisi tunafanya shule kama hobby. Yaani tunafanya shule kwa kupenda kulea watoto. Yaani si marafiki zetu wa kwanza ni hata mtaani ni mtoto.
Kabisa.
Yeyote tu, yani nikikutana naye najisikia vizuri. Kwa hiyo sasa ukifanya shule unafikiria fedha, itakupa shida. Kwa hiyo sana sasa tunafanya shule kama sehemu ya kulea. Kwa hiyo na taifa letu lingechukulia kwamba sisi ni agents wa serikali katika utoaji wa nini? Wa elimu. Sisi washindani, si ndio? Sisi ni nini? Tutumie ni wakala, ni wakala wa serikali katika kufikisha nini?
Vibaraka. Mawakala, wakala.
Elimu kwa jamii. Kwa sababu taifa lisilo na elimu ni taifa mfu.
Yeah, kabisa.
Ndio.
Tunategemea nini kwenye semina hii ambayo inaandaliwa na Moffett?
Nimekuwa naona kwenye mitandao kulingana na nini zile wameweka mada.
Mada.
Mada nimeona moja inaonyesha mipango mikakati ya kuendesha shule bila mmiliki kuwepo kila siku, au mmiliki kuwa na kazi nyingine, anaweza baada aka mmiliki kuwa na kazi nyingine anaweza kumruhusu kuendesha shule. Sisi hapa tulishaanza. Yaani hata mimi leo nimekuja hapa mlivyoniita. Tunafanya kazi zetu na shule zinaendeshwa na watu wengine.
Hivi unadhani ni kiasi gani usimamizi mzuri wa fedha unapelekea maendeleo ya shule?
Ndio. Okay, asante. Na yenyewe nimeisoma kwenye ni mojawapo ya mada. Ni swali pana na sidhani katika shule kwamba fedha ni tunapata nyingi. Fedha kwenye shule kuna matumizi mengi. Yaani mzazi asiyejua anajua nitalipa ada, mkalipe mishahara, mkalipe mwalimu. Shule kama hii hapa kwetu unaweza ukalipa mshahara, unaweza ukalipa ada ikaishia hata kwenye umeme na maji na mazingira. Umeelewa? Item hizo maji, umeme, lakini bado kuna compliance za serikali.
Na mazingira.
Yaani karibu kila taasisi unayoijua, karibu kila wizara yoyote kuna ambavyo inahusika na elimu. Yaani ukisema wizara ya fedha, TRA ipo.
Wapo.
Wizara ya nani uchukuzi kuna LATRA, usafirishaji. Kuna mambo ya ndani, kuna wafanyakazi wa kigeni, kuna trafiki, wizara ya kazi na kuhusu, wizara ya afya na kuhusu, wizara ya TAMISEMI ndio inayosimamia hiyo, ndio kila kitu, mitihani nini, unaona?
TAMISEMI huko.
Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa hiyo ile hela ya ni ndogo sana kuigawanya. Kwa hiyo inapaswa kuwa makini sana. Kwa hiyo kikubwa kwenye shule ni upate wanafunzi wa Wa kutosha ili gharama zile za operations ziweze zote kuzifikia na kuwa na mbinu nyingi za, kwa mfano sisi ni shule ambayo tangu inaanza ilikuwa haifanyi kufanya walimu washinde kwenye zinaitwaje zile wanaposhinda walimu inaitwa nini, staff room.
Kwenye
Sisi staff room ni darasani, ili tukuwe na ile supervision, close supervision na mtoto ili kukaa na yale maadili.
Okay.
So sisi tuliona wakati tunaanza kunaenda kwenye shule za umma kana makelele mengi.
Eh.
Sasa makelele yanapokuwa mengi kwa siku hata yatazidi kile alichojifunza, alichoingiza.
Alichoingiza kidogo.
Kwa hiyo sasa mojawapo ya control ni kukaa na mtoto.
No.
Kelele awe nazo uwanjani na yenyewe awe sio kelele, hawe ni zile kelele zenye kwenye utaratibu wa michezo, si ndio? Kwa hiyo na kelele zikipitiliza ni shida.
Kabisa.
Kwa hiyo fedha iko ni pana sana kwenye uendeshaji wa nini wa shule, lakini la msingi ni kwamba tu kwa sasa hela haitoshi, basi ile hela inapopatikana ifanye vitu vya kawaida vidogo vidogo vya kuendeleza nini shule.
Wa shule. Ndo. Shule.
Ukiingia kwamba unaanza alafu fedha hiyo ndo una invest, utaweza. Umeona? Kwa hiyo ndo unaona shule sana zinafunguliwa. Ukiwa umekopa na zile fedha unataka uzipate leo na zenyewe hautaweza.
Hutozipata, eh.
Kwa sababu kwenye shule hamna fedha ile kubwa ya haraka. Lakini kama sisi tushakuwa na miundombinu ya kutosha, japo haikuwa haijakamilika, basi tunaona tu inatufaa sana hata tukipata watoto kiasi gani.
Okay.
Kwa hiyo tutakuwa hatupotezi. Kwa hiyo ukipata watoto sisi tumeingiza. Sasa kama mtu bado anaendelea kufanya investment ni shida.
Okay. Mimi nimekuelewa vizuri sana kwamba kama umemaliza unaweza ukawa unapata chochote, lakini kama bado unafanya maendeleo, unafanya maendeleo.
Kama bado unafanya maendeleo, yaendelea kaa ya shule. Ndio maana kasema upende ile kazi.
Sahihi.
Upende ile kazi.
Ndo hapo tunarudi.
Kwa hiyo sisi tunatafuta kazi nyingine za kufanya, lakini watoto tunapenda hii kazi, tunakuwa wanasema eyes on hands off. Mikono unaachia wengine wafanye, ila macho yanavyoona unakuwa unaendelea kuwajenga. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye semina ndio tunapenda tupeleke mikono mingi, ya tupeleke watu wengi, si ndio?
Sahihi.
Ili yale yanayokuwa unayaona unawaambia nao wao nao waliambiwa.
Sahihi. Yeah, kabisa. Basi tunakushukuru sana na tumefurahia kuwepo Atlas, na Mungu akijalia tutarudi tena wakati mwingine.
Asante. Okay, karibu sana. Karibu sana, mtembee mjifunze mambo mengi.
Asante sana.
Asante.